Back to the days, as we know, leo ni Alhamisi, ila watu wengi wanapendaga kusema throwback time ama throwback Saturday, ila in short tunasemaga TBT. Sasa kama leo ni TBT, acha turudi nyuma mpaka mnamo mwaka 1995. Sasa mnamo mwaka 1995 bana, ndo historia ya studio ya Bongo Record ilipoanza, na kama ulikuwa ufahamu, sasa mimi ndo nakufahamisha kwamba Bongo Record ni moja ya studio ya kurekodia muziki. Bongo Record ni studio ya kurekodia muziki kutokea nchini Tanzania. Studio hiyo inamilikiwa na mtayarishaji wa music aina ya hip hop na Bongo Flava ambaye anafahamika kama Pfunkmajani. Bongo Record ni studio ambayo ina historia ndefu sana, ila tutaizungumzia kwa ufupi. Na studio hiyo ilibahatika kufanya kazi na wasanii wengi, hapo nazungumzia kina J Mo, wakina Joh Makini, wakina Sipwa, wakina Albert Mangwair na wengineo. Sasa unajua kwenye game tunahitaji vijana. 2019 Bongo Record iliamua kuingia mkataba na kijana aliyekuwa anachipukia kwenye game ya rap ambaye anafahamika kama Rapcha, na ilitoa naye kazi moja, na kazi hiyo ilifanya vizuri sana. Sasa mpaka hivi sasa Rapcha ni msanii ambaye yupo chini ya Bongo Record na anaendelea kufanya vizuri sana. Na hiyo ilikuwa ni historia kwa ufupi sana ya Bongo Record. Kwa majina anafahamika kama Kudra Kaiza. Pia unaweza kufollow Instagram @KudraKaiza, utakuwa umetisha kinoma noma. Na pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za 0688986518.